Mamilioni ya watu wengi wamekuta kudanganywa kuhusu habari za wafu. Jinsi unavyoamini kuhusu wafu itakuletea hatari na madhara mengi katika nyakati hizi za mwisho. Hii ni mada muhimu sana katika Biblia. Fuatana nami tuweze kujifunza na kuelewa kuhusu hizi habari za wafu. Video hii itakupa ukweli kuhusu wafu. Je, umekwisha kujiuliza maswali mengi kuhusu habari za wafu? Naam, yako maswali mengi sana ambapo watu wamekujiuliza wasipate majibu kuhusu wafu. Kwa mfano, swali la kwanza, je, roho inaweza kuishi pasipo mwili? Swali la pili, tunaweza ongea na wapendwa wetu waliokufa? Swali la tatu, je, watu huenda mbinguni au jehanamu moja, moja kwa moja baada ya kufa? Swali la nne, je, wanadamu wanaweza kuishi milele? Na hayo ni baadhi ya maswali ambayo wanadamu wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusu habari za wafu. Rafiki yangu, usihofu. Tunakwenda kueleza na kueleza habari za wafu, utaelewa, na utakapoelewa nitakusihi umpe Yesu maisha yako. Ukweli ufuatao utakuweka huru na utakufanya uelewe kuhusu habari za wafu. Ukweli wa kwanza, roho haiwezi kuishi pasipo mwili. Wanadamu wengi wamefundishwa ya kwamba mtu anapokufa mwili na roho hutengana, nayo roho huenda kuishi kwingine. Huu ukweli umewadanganya sana wengi na wengi wamedanganyika kulingana na hii kitu. Je, Biblia imeeleza nini kuhusu habari ya mwili na roho kutengana baada ya mtu kufa? Napenda tujifunze kitabu cha Mwanzo wakati wa uumbaji. Mungu alipomuumba mwanadamu alichukua udongo wa ardhi au mavumbi ya ardhi akapuliza na pumzi ya uhai, mwanadamu akaweza kuishi. Mwanzo 2:7 ina majibu sahihi kuhusu habari ya uumbaji. Mwanzo 2:7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kumbe kwa tafasiri nyingine hapa, Mungu alipomuumba mwanadamu, ambapo baada ya kumuumba mwanadamu alipata living being au soul. Maana living being au hii soul au nafsi hai ni sawa kuchukua udongo au mavumbi ya ardhi ukijumlisha na pumzi ya uhai. Kumbe mtu alipatikana baada ya kuchukua mavumbi ya udongo pamoja na pumzi ya uhai. Na vile vile kifo ni kinyume cha kuumbwa. Kuumbwa ni kinyume cha kufa. Kama Mungu baada ya kumuumba mwanadamu alitumia udongo na pumzi ya uhai, kumbe kifo ni sawa kuchukua udongo au mavumbi ya ardhi, ukitoa pumzi ya uhai unapata kifo. Je, kwa maana hiyo nafsi na mwili vinaweza vikatenganishwa au roho na mwili inaweza ikatenganishwa? Mwili na roho haviwezi vikatenganishwa. Kwa maana hiyo, ukilingana na Mwanzo 2:7, Mungu ndiye aliyeweka pumzi ya uhai au ndiye aliyempa mwanadamu aweze kuishi. Kwa maana hiyo, nafsi au mtu anaishi sababu kuna uwepo ya nguvu ya uhai aliyoweka Mungu. Hili limezungumzwa katika Mhubiri 12 ile fungu la 7 ambayo inasema kwamba nayo mavumbi hurudia nchi kama ilivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa. Pia katika Ayubu 27:3 maandiko yanasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu na roho ya Mungu i katika pua yangu. Mafungu haya yote yanatueleza kwamba pumzi ya uhai alitoa Mungu, na ndiyo hiyo ilimfanya mwanadamu awe nafsi hai. Kumbe roho na mwili hatuwezi kuvitenganisha. Mamilioni na Wakristo wamedanganyika ya kwamba roho au mwili ukifa, roho huachana na mwili na roho huenda kuishi pasipo mwili. Huo ni uongo ambao lazima tuelewe. Kumbe ukweli ni kwamba roho haiwezi kuishi pasipo mwili, au mwili na roho haviwezi kutenganishwa. Ukweli wa pili, wafu hawajui neno lolote. Watu wengi wamefundishwa na waelewa ya kwamba mtu akifa anaweza kujua neno lolote.
Au mtu akifa ana uwezo wa kuendelea kuishi na kuelewa kinachoendelea katika ulimwengu huu? Na wengi wamekuwa wakiwaabudu na kuomba kuhusu ndugu zao waliokufa. Lakini Biblia inafundisha nini kuhusu habari za wafu au ndugu zetu waliokufa kujua neno katika ulimwengu huu? Mhubiri 9:5 ina majibu kuhusu na swali hili. Nayo inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Maandiko yanaeleza kwamba mtu aliyekufa hawezi jua neno lolote. Ukimwomba au kumwongelea chochote kile hawezi kukujibu. Je, kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu kuhusu mizimu, hivi vilitokeaje au hivi vililetwa na nani? Tukijifunza kile kitabu cha Mwanzo, tunagundua ya kwamba yuko mmoja ambaye ni Ibilisi, alifanywa wanadamu kuwadanganya kwamba watakapokula tunda lililozuiliwa na Mungu wangelifanana na Mungu, lakini aliwaambia kwamba hakika hamtakufa. Dai hili anaendelea kulifanya kwa wanadamu wote kuelewa ya kwamba mwanadamu hawezi kufa. Na Mwanzo 3:4 maandiko yanasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Huu ni uongo ulioanzia pale Edeni, na uongo huu umewakumba Wakristo wengi katika ulimwengu. Angalia ndugu yangu, na wewe usije kuwa umedanganyika. Na katika Ayubu 14:12 maandiko yanasema, ni vivyo mwanadamu hulala chini asiinuke, hata wakati wa mbingu kutokuwako tena, hawataamka wala kuamshwa usingizini. Hii inadhihirisha kwamba mfu hajui neno lolote. Na rafiki, unaweza kuwa na maswali mengi ukijiuliza. Umesikia habari pengine za ndugu kuongea na ndugu zao waliokufa. Hawa ni akina nani? Rafiki, ukweli katika Biblia ni kwamba hao ni malaika wa Ibilisi walioasi. Tunajifunza kwamba Ibilisi baada ya kuondoka mbinguni alishusha 1/3 ya malaika kule mbinguni. Hao ndio ambao wanaweza kuwaigiza ndugu zetu waliokufa, kwa sababu katika Korinto wa pili inaeleza kuhusu habari. Na Wakorinto wa pili 11 na mstari wa 14 inasema kwamba wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Rafiki, shetani mwenyewe ana uwezo wa kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Usishangae kabisa kwamba unapoongea au unapotokewa na ndugu yako aliyekufa, hawa wanakuwa ni malaika wa shetani ambao wanaweza kujibadilisha na kufanana sura, tabia, hata sauti na ndugu zetu waliokufa. Uongo huu rafiki yangu usije ukakufanya ukadanganyika. Wala ndugu zetu waliokufa hawajui neno lolote lile. Na rafiki zangu, uongo huu ulianzia bustanini Edeni, lakini hata nchi zingine zilifuata vile vile. Ukiangalia nchi ya Misri, Babeli, hata leo katika Wakristo uongo huu upo. Kuna baadhi ya Wakristo ambao wanakiria kwamba huombea au huombea wafu baada ya kufa. Huo ndugu wangu ni uongo, na tunapokuwa tukiombea au tunapokuwa tukishiriki vitu kama hivi, tunajiingiza katika majaribu ambayo yatatufanya tudanganyike. Hatuwezi kuombea wafu wala hatuwezi kuomba kwa wafu, sababu hawajui neno lolote. Kuna baadhi ya watu wanaomba kuhusu watakatifu. Rafiki, huu ni uongo, wala usifanye, sababu mfu hajui neno lolote. Na ukweli wa tatu ni kwamba wafu hawapo mbinguni wala jehanamu. Wanadamu wengi wamedanganyika kwamba mtu anapokufa katika dhambi huenda jehanamu, na mtu anapokufa katika haki huenda mbinguni. Rafiki yangu, huu sio ukweli wa Biblia. Katika Zaburi 115:17 imezungumza kuhusu habari. Na Zaburi 115:17 maandiko yanasema, sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Rafiki zangu, kama mtu akifa haendi, anaenda mbinguni. Na Biblia inasema kwamba sio wafu wamsifuo Mungu, na mbinguni watu walioko kule wanamsifu Mungu. Wafu hawawezi wakamsifu. Wafu hawawezi wakamsifu Mungu. Kwa maana hiyo, wafu wakifa hawaendi mbinguni wala jehanamu.
Lakini pia katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 29 na ule wa 34, Paulo alizungumza kuhusu habari hizi. Matendo 2:29-38 anasema kwamba wanaume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa na kaburi lake liko kwetu hata leo. Ile 34, maana Daudi hakupaa mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, wala alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume. Kwa maana hiyo Daudi yeye mwenyewe yuko kaburini wala hayuko mbinguni. Kwa maana hiyo wafu hawapo mbinguni wala hawapo jehanamu. Ukweli namba 4 ni wafu wamepumzika kaburini. Biblia imeeleza kuhusu kifo ni usingizi takribani mara 50, na hili Yesu Kristo mwenyewe alizungumza katika Yohana 11:11 na ile mstari wa 14 ya kwamba Lazaro baada ya kufa aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba Lazaro amelala, akimaanisha kifo ni usingizi, lakini si kama tunavyosinzia hivi leo, kwa maana wafu huwa wanapumzika kaburini. Tusangalie kile kitabu cha Yohana 11:11 na 14. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi hapo Yesu akawaambia wazi, Lazaro amekufa. Rafiki zangu, huu ni ukweli wa Biblia ya kwamba mtu akifa huenda kupumzika kaburini, na si kwamba mtu akifa huenda mbinguni wala jehanamu. Uongo mwingi umeenea katika makanisa. Uongo mwingi umewakumba mamilioni ya watu ya kwamba mtu akifa anaweza kuishi. Je, ni lini ambapo mfu atakuja afufuliwe, au ni lini wafu watakapokuja waitwe au waamshwe? Kitabu cha Yohana 5:28 kinaeleza. Yohana 5:28 maandiko nasema, msistajabia maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili ataita na wafu wote watafufuliwa. Kumbe wafu wako kaburini na sio kwamba wako juu mbinguni. Kama wangelikuwa mbinguni, kusingelikuwa na umuhimu wa Yesu Kristo kuja mara ya pili katika ulimwengu huu. Uongo huu umewakumba Wakristo wengi. Kwa maana hiyo wafu wamepumzika kaburini. Ukweli mwingine, watakatifu watapokea kutokufa baada ya ujio wa Yesu mara ya pili. Wakristo wengi wana furaha kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Hata wewe rafiki yangu, natumaini ya kwamba unafurahia Yesu kuja kutuchukua twende nyumbani, sababu dunia hii imejaa machafuko, imejaa huzuni, imejaa shida. Kila kukicha tunaandamana katika vifo. Tusihofu, kwa maana iko siku Yesu Kristo atakuja kutufufua na tutakwenda sote mbinguni. Wathesalonike wa kwanza 4:15 na 17 inaeleza kuhusu habari hizi za faraja. Na Wathesalonike wa kwanza 4:15 na 17 maandiko anasema, kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Rafiki yangu, ni afadhali tutafute kumfuata Mungu. Tumejifunza kuhusu habari hizi. Rafiki yangu, nachopata kukuasa ni kwamba ni afadhali umchague Yesu kwa Mwokozi na Bwana wa maisha yako, sababu tumejifunza kwamba hautakuwa na nafasi nyingine baada ya kufa. Uamuzi unaofanya leo hii ndio uamuzi sahihi. Wafu hawajui neno lolote, wala wafu hawapokei msamaha. Ukifa katika dhambi hii siku ya leo, hautakuwa na nafasi nyingine ya kufanya marekebisho. Wakati ndio huu sasa. Ni afadhali umkimbilie Yesu, yeye mwenye kuanzisha na kumaliza imani yetu. Asante na Mungu akubariki. Kama umependa ujumbe kama huu, usiache kusubscribe. Utasababisha kazi ya Mungu iendelee mbele sana. Mungu abariki. Endelea kufuatilia masomo kama haya na Mungu atakusaidia.